Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa wapitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kukaa sijui kuanza kusearch mahala kwingine, unakuwa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako, ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania usihofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Young African kwa sasa? Unafahamu ni washiriki wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu 2021-22, huku wakienda kushiriki wakiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2020-21, walipoweza kumaliza kwenye nafasi hiyo na kuweza kupata nafasi mbili ambazo zimetoka Tanzania. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na Young African wameweza kuchukua nafasi hiyo kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku kwenye kombe la shirikisho unazungumzia Azam na Biashara United. Sasa maboresho ya kikosi cha Young African ambayo yanafanyika kwa sasa ni kwa ajili ya msimu ujao. Kuna panga limepita kwenye kikosi cha Young African kuweza kuwaondosha wachezaji ambao wanaonekana kama ni mizigo, na ndio maana umeweza kushuhudia wakiweza kuvunja mikataba na wachezaji wao na wachezaji wengine kuweza kuomba kuondoka wao wenyewe kwenye kikosi hicho baada ya kuweza kuona hatimaye imekuwa sio nzuri, msimu ujao wataendelea kuweza kusugua benchi. Sasa usajili ambao unaofanyika sasa hivi, nazungumzia usajili mzito wa kikosi cha Young African, ni kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi hicho ili kuweza kuhakikisha wanatetea kwa mara nyingine ubingwa wao ambao walikuwa wakiweza kuchukua takriban kama misimu mitatu na kuweza kupoteza, na wekundu wa Msimbazi kuweza kuchukua mara nne mfululizo, kitendo ambacho Young African ameona kama ni kitendo ambacho anapaswa kuweza kukifanyia kazi ili kuweza kukifanyia maboresho kikosi chake, na ndio maana umeweza kumwona kocha Nabi toka alipoweza kuwasili ndani ya kikosi cha Young African ukaweza kushuhudia mfululizo wa matokeo mazuri katika michezo yao. Sasa Young African wameweza kutangaza kikosi kijacho cha msimu ujao, yani kikosi ambacho kitakuwa kikiweza kuwakilisha kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara, klabu bingwa msimu ujao na kwenye kombe la FA na makombe la Mapinduzi, wakiwa wanashiriki, utaweza kuwashuhudia kikosi chao. Usajili ambao umeweza kufanyika, twende kwenda kutizama msimu ujao kikosi hicho kitakuwaje. Mtu wa kwanza kabisa golini, unazungumzia goalkeeper Faruku Shikalo. Baada ya msimu kuweza kumalizika, unaambiwa Faruku Shikalo neema imeendelea kuweza kumtembelea baada ya goalkeeper Metacha Mnata kuweza kuzingua na mpaka sasa hivi hajaweza kuongezewa mkataba. Kwa hiyo unaambiwa kwamba anaondoka ndani ya klabu hiyo, huku Faruku Shikalo akiweza kuonesha ubora wake kwenye michezo ya mwisho, na kocha Nabi ameweza kuwaambia kwamba hawana haja ya kuweza kusajili golikipa mwingine, wampe nafasi golikipa Faruku Shikalo aweze kuwaonesha kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo msimu ujao Faruku Shikalo yupo ndani. Mtu mwingine nazungumzia beki namba 2. Beki namba 2 amesimama Shomari Kibwana. Maboresho haya yameweza kufanyika na mwalimu ameendelea kumwamini Shomari Kibwana. Unafahamu mkoba ambao aliweza kuufanya kwenye dabi ya Kariakoo na michezo mingine ndio imeweza kumfanya mpaka sasa hivi aendelee kubaki ndani ya kikosi hicho msimu ujao. Kwa hiyo tegemea kuweza kumuona msimu ujao. Mtu mwingine anazungumzia beki namba 3. Hapa anazungumzia Mkongo ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho na usajili wake kuweza kukamilika na kuthibitishwa kabisa, Djuma Shaban. Unafahamu ubora wake, alikuwa anatakwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini Young African kupitia GSM akaweza kuthibitisha na kumwaga mpunga kuweza kupata Ya Djuma Shabani. Msimu ujao utaweza kushuhudia ubora wake, huku beki namba 4 akiendelea kusimama kijana mdogo hapa nazungumzia Dickson Job. Unafahamu ubora wake sasa hivi umekuwa ni hatari ndani ya kikosi cha Young African, kwa hiyo yumo. Huku beki namba 5 atakuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu ubora wake. Huku namba 6 anasimama Jonathan Mkude kutoka Wekundu wa Msimbazi, ambaye tayari unaambia usajili wake umeshaweza kukamilika ndani ya kikosi hicho. Huku namba 6 yuko pale, namba 7 yupo Tuisila Kisinda, huku namba 8 anasimama Mukoko Tunombe, huku namba 9 anasimama nazungumzia Makambo. Nafahamu Makambo baada ya kuweza kusajiliwa kurudishwa ili kuhakikisha kikosi chao kinapata ubingwa. Huku anazungumzia namba 10 anasimama Faisal Mtoto. Unafahamu ubora wake msimu ulioisha umezidi kuwa moto, kwa hiyo mwalimu anaendelea kuweza kumwamini kumpa nafasi ndani ya kikosi chake. Huku namba 11 amesimama Fiston Mayele. Unafahamu ili ni ingizo jipya ambalo limeweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young African. Bana, hichi ndio kikosi cha Young African msimu ujao, tegemea kuweza kuona makubwa. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.